Kutokana niko nyumbani sina kazi, ofisi ishafungwa na watoto ambao wanasoma wananitegemea ada, wananitegemea kwa kila kitu yani. Kwa kweli ulikuwa uchumi kwangu ni mgumu sana. Sikuweza kuzoea kwa haraka.
We hope that we are done with the pandemic as soon as possible. I mean, the growth numbers haven't been the same. Even our projects have been stalling. We have had so many bigger projects that we have wanted to do from last year, but it's been very difficult to move ahead given the current situation. But now we hope with the vaccine and with a lot more people getting vaccinated, a lot of people are trying to, they are getting back to travel. So to traveling. We get most of the tourists who have been coming recently are the ones that have already been vaccinated from their home countries. So we are positive that with the trend where countries are sensitizing their people to be vaccinated, then hopefully we'll get back to where we are.
Na utaona kama ndio maana serikali hata kama ulivyosikia Mheshimiwa Rais alikuwa anasema hatuna mtu kutupa chochote, ni lazima tupambane sisi wenyewe, tusimame wenyewe kwa mikono yetu. Kwa maana utalii wa ndani unakuwa ni wa muhimu zaidi sasa kuliko hata wa nje kwa sababu ya tatizo hili. Lakini hata sisi wa ndani pia tunatakiwa tutake precautions. Hata mnapokwenda pale lazima mchukue tahadhari pia.